Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ahmaduhu wa ashkuru wa usalli salatan ala Muhammad salatan ta'ummu bihi jamii sahabatihi wa ali. Amma ba'du, ndugu zangu, kwanza nipokee nafasi hii niliyoombwa kusimama, na sijui nitazungumza nini kwa sababu niliona kiongozi wetu mkuu ananong'ona na ndugu yangu, kumbe walikuwa wananiteta kwamba leo hii tumsimike Sheikh Maulid. Kwa hiyo kuzungumza mbele ya mkuu wako kwa kitu ambacho hukuambia kwa mtazungumza, basi unajiuliza utapita njia gani? Lakini wanasema wasemaji kwamba aliyeogelea huwa hazami. Nitajitahidi nipite dakika kidogo tu kwa ajili ya kupokea agizo la kusimama kwa ajili ya kufikisha kalima mbele ya waumini ndani ya mzunguko wetu huu ambao uko katika Masjidi Madina. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kitu kikubwa katika Uislamu ni kuwa na msimamo. Kitu kikubwa ndani ya Uislamu, kama wewe Muislamu unatakiwa uwe na msimamo ndani ya dini yako ya Kiislamu. Al-istiqamatu fi din. Ukiwa na msimamo katika dini yako, basi usiwe na wasiwasi ya kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Tatizo sisi Waislamu hatuna msimamo katika Uislamu wetu. Anaweza akaja wakuja tu akakuyumbisha kidogo, tayari ukahama kwenye mstari. Akakudanganya mwenye kukudanganya, madhali hauna msimamo katika Uislamu, tayari ukaenda pembeni nje ya mstari. Na madhali utakuwa umeshapotea kwenye mstari ulio sahihi, kurudi kwenye mstari ulio sahihi inakuwa ni kazi. Kama anasema msemaji, kullu man akhtaa tariqa dalla fala yanalu almaqsudu qallan au jalla. Ukishakosea njia tu, kwa heri. Lengo la ndani ya njia ile uliyokuwa nayo sahihi huwezi kuipata tena, kidogo au kichache, kwa sababu umeshapoteza channel ya kuweza kutokuwa na msimamo katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na msimamo ndani ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, innal ladhina amanu thumma istaqamu, hakika wale ambao wenye imani kisha wakawa na msimamo ndani ya Uislamu wao, tanazzalu alaihim almalaika, malaika huwa wanawashukia watu wale wakiwaambia kwamba alla takhafu wala tahzanu, msiwe na wasiwasi, msiwe na shaka, msiwe na huzuni. Malaika huwashukia watu wale, na kila inasema kwamba wewe uliyekuwa Muislamu mwenye msimamo katika Uislamu, wakati sakarati mauti imekufikia, malaika lazima akushukie, anakubashiria kwamba wa abshiril janna allati uiddaha lilmuttaqin, kwamba furahi ewe mja, usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka, wala usiwe na huzuni katika kutoka kwako katika dunia hii, kwa sababu wewe ulikuwa una msimamo katika Uislamu wako. Wewe jibashirie kwamba baada ya kutoka katika dunia hii basi unaelekea katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya nini? Katika Uislamu wako ulikuwa na msimamo. Malaika anafanya kazi ya kuja kukubashiria wewe Muislamu wakati roho yako inachukuliwa. Kwa hiyo kuwa na msimamo ni mtaji wa kwenda peponi. Tumtizame mama ambaye katika kisa maarufu katika kisa Miraj, mama ambaye alikuwa na msimamo. Wewe na mimi tuna utayari huo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa na msimamo katika Uislamu. Kwa kwenda haraka haraka, kwa kumwachia nafasi kiongozi wetu mkuu kuweza kutoa maelekezo baadaye. Alikuwepo mama mmoja ambaye yeye alikuwa anaishi kwa mfalme Firauni, kwa Firauni. Huyo Firauni alikuwa yeye akijidai kwamba ni Mungu. Akawepo kijakazi wake ambaye alikuwa na watoto wawili na mume wake. Katika safari ambayo walioelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akuelekea kwa Mola wake, akafika mahala alipofika akasikia harufu nzuri sana inanukia. Mtume akasema, ma hadhihi raihatun tayyiba ya Jibril, hii harufu nzuri inanukia ni harufu gani ewe Jibril? Harufu gani hii inanukia vizuri? Tokea tutoke tulikotoka, hii harufu bado sijasikia jinsi inavyonukia vizuri. Jibril alayhi salamu akamwambia Mtume, ya Rasulullah, harufu hii ni kwenye kaburi aliyozikwa mama mmoja ambaye alikuwa ni kijakazi wa Firauni. Mama huyo alikuwa yeye ni msusi mwenye kusuka, kazi yake alikuwa anapenda kusuka. Watu wanapokuja kwa mfalme huyo Firauni, basi yeye alikuwa anawasuka. Sasa siku hiyo alikuwa anamsuka mtoto wake wa Firauni mwenyewe, anasuka mtoto wa bosi wake. Sasa wakati anamsuka, likadondoka ile chanuo la kusukia. Akasema yule mama ambaye ni kijakazi wa Firauni, tasa Firaun, tasa Firaun, kwamba ameangamia Firauni. Kama vile wewe unapokuwa umedondosha kitu nasema subhanallah au Muhammad, unaweza ukawa una yai lako likadondoka au glasi la kioo likadondoka, kwa kutaja akramul akramin, kwa ajili ya kutaja kibora katika vilivyo vibora ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaona muujiza ile gilasi wala isivunjike, inakudondoka utasema Muhammad, unaona gilasi wala haikuvunjika, kwa sababu umetaja mtukufu ambaye ni Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye linadondoka lile chanuo, anasema tasa Firauni, ameangamia Firauni. Anayesukwa ni mtoto wa Firauni. Akashituka akasema makubwa haya. Akamgeukia kwa juu, kwa sababu mwenye kusuka na kuwa chini. Akamgeukia akamtizama, akamwambia alaki rabba siwa abi, una mola mwingine asiyekuwa baba yangu wewe? Una Mungu mwingine asiyekuwa baba yangu? Nakuuliza. Yule mama kwa kuwa alikuwa na msimamo katika dini, ambayo ndio mada yangu, akasema kwamba naam, mimi nina Mola wangu asiyekuwa huyo baba yako, na huyo Mola wangu nayemkusudia ndiye Mola wa baba yako. Yule mtoto ambaye ni mtoto wa Firauni akamwambia, akhbiru aba, nimwambie habari.